Dudu Baya hawamjui. Niwaambie tu,
Ndio.
katika wasanii wenye roho nzuri, Dudu Baya ni kaka safi bora mwenye roho nzuri sana.
Dudu Baya.
Dudu Baya ana roho nzuri sana. Yaani uko kama Fidikiu. Fidi Faidi Kubanda ana roho nzuri sana. Unajua watu wa Mwanza wana roho nzuri sana. Na ukiona mtu anaongea afeki, anaongea OG. Sema wewe ambaye umeweka vifeki vyako ndio utamind. Lakini yeye anakupa elimu, anakufundisha na anakufundisha maisha ya baadaye, sio leo. Ndio maana Dudu mimi namkubali sana. Kwa hiyo swala letu la muziki na vijana wetu hawa bana, tufanyeni kazi na mimi mnisubiri, naachia ngoma mimi na Barnaba. Narudia tena. Naachia ngoma mimi na Barnaba. Ni bonge moja la goma ndugu zangu. Ila tu nawapa siri. Humo ndani Barnaba kafunikwa.
Kafunikwa.
Kwa mara ya kwanza.
Bana, swali langu la mwisho kwa H Baba, hili ndo la mwisho. Bwana, dada yetu Nandy amepoteza pete yake ya ndoa kakangu. Hujamuonea huko mwana?
Alafu nyewe bana, vitu vingine mnaulizaga vitu vidogo. Mwambie Billnass anitafute, mimi nimuonyeshe pete zilipo.
Bilasi?
Anitafute nimuonyeshe pete zilipo.
Sawa brother, mimi nakushukuru bwana.
Asinitafute Nandy, anitafute Billnass. Si pete zile anavaa zile.
Ndio.
Si zile alikuwa anavaa za ndoa.
Ndio zile.
Ah, unajua sasa siku tuna roho nzuri sana. Mwambie Binenga nitafute. Jambo dogo sana.
Basi brother, mimi nakushukuru sana.
Tulia kwanza wewe.
Sawa.
Umeongea kitu kikubwa sana, unachukulia kidogo dogo. Pete ya ndoa inavuliwaga.
Mimi sijui.
Pete ya ndoa inavuliwa wapi?
Wengine wanasema kitandani, wengine wanasema huwa haivuli.
Pete ya ndoa huwa haivuliwi. Kwa kama mtu alivua, kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Yaani unajua unapovua pete ni kwamba umekutana na mtu hautaki ajue kama wewe ni umeolewa, ndio unavua ile pete kuficha.
Umeolewa.
Sasa unavuaje pete ya ndoa? Sababu pete ya ndoa paka inatoa gharama kwenye kidole. Mimi sasa hivi si niko single, ndio maana hamna kitu naelewa.
Lakini alisema Nandy kwamba ilipotea katika mazingira ya kutatanisha, katika mazingira
Haiwezi. Pete ya ndoa. Pete ya ndoa imeunganika mbingu na ardhi. Yaani ile unavovishwa imeunganika mbingu na ardhi. Kwanza hata ikitaka kupotea inakupa taarifa.
pete ya ndoa.
Pete ya ndoa. Achana zile fake watu wanajivalia tu Kariakoo eti baby mimi nakupenda, anachukua mwenyewe anajivalisha. Pete ya ndoa unaijua wewe? Inakujulisha kabisa bana, mimi nataka kupotea kwa sababu ya matendo yako.
H Baba, unamaanisha nini?
Pete ya ndoa huwa inapotea kulingana na matendo yako. Yakiwa matendo ya uovu uovu unamfanyia mwenzio,
Pete ina disappear.
pete huwa inatafuta njia kwenda, kwa sababu wakati una hapa pale mbele uliongea maneno mazuri sana ambao ndiye ameishi na hiyo pete. Maneno yako ukishashusha tu pete na yenyewe inaondoka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatokea katikati ndio kinakuja kuleta shida. Lakini mimi sidhani kama kuna shida kati ya yeye na Billnass, sababu wao wanapendana, ni wanandoa na sipendi litokee baya. Mimi napenda wale watu waendelee kuwepo, sababu ni mfano mzuri kwenye jamii yetu kwamba msanii kwa msanii wameoana, na iwe mfano kwa watu wengine pia. Kwa hiyo respect sana kwa Nandy na respect sana kwa Billnass.
Asante sana. Bana, nilikuwa napiga story na
Hakuna mtu apendi kufanya kazi na Diamond. Yeye mwenyewe Mwijaku na kielele chake chote anahangaikaga kote, hela mshahara wake anavuta wapi? Si kwa Diamond. Kwani mshahara anapokea?
analipwa na Diamond.
Analipwa na nani kwani?
Mwenyewe kwa anafanya kazi Crown.
Wapi? Anafanya kazi huko, mshahara anapokea wapi? Mnajiuliza.
Anafanya kazi Crown, mshahara anapokea Wasafi.
Mshahara anapokea wapi? Sasa huwa mjui kumbe. Ndio maana nikawa naambia vitu vingine nyinyi hamvijui. Mwamba anaishi kupitia Diamond Platnumz Simba. Hakuna sehemu yoyote. Sasa kwa hiyo mshahara wake anapokelea Wasafi. Akiongea kuhusu Diamond ni huwa anamstua Diamond kwamba mshahara wangu umekaribia, sio kwamba eti anamtukana. Hana ubavu kumtukana Diamond. Diamond ni mtu wa watu. Kwa hiyo Mwijaku atapiga kelele zote, mshahara anapokea kwa Diamond Platnumz.
Kwa kumalizia, natamani kusikia neno lako kuhusu Mbosso kwa sababu sasa hivi ameonyesha kurudi mjini na tayari ametease, amesema sijui tarehe 18 sijui tarehe 10 na ngapi anaachia project yake mpya. Lakini vile vile ningetamani kusikia neno lako kumhusu Yami, msanii ambaye alikuwa chini ya African Princess ya Nandy, ameondoka na anasema alilipa milioni 100. Unaonaje maendeleo yao, tukianza na Mbosso kwanza?
Kwanza Watu wengi wanahisi kama Mbosso kapotea au alijikwaa au kafanya maamuzi sio sahihi kutoka. Hapana, Mbosso alishaishi mwenyewe, alishaishi na kundi na ameishi na familia kubwa WCB. Mbosso ni mtu ambaye anajiweza na anaweza kufanya kazi, na Diamond katika vijana wake anaowakubali Mbosso naye yupo. Na Diamond hawezi kukubali Mbosso ateketee huku anamtazama, hawezi kukubali. Mbosso kajipanga. Mbosso yuko vizuri, management yake iko vizuri na ametoka kwa heshima na busara pia na kazi zake. Juzi sasa nilikuwa naye kwake. Bana, nimesikia ngoma.
Hatari.
Nitoe pole tu, kama kuna mtu ana ngoma yake anataka kuachia, ambizie kwanza Mbosso amalize kuachia. Kwa sababu katika ngoma 90 alizonisikilizisha nimesikiza tu ngoma 30, nilichoka mwenyewe. Anambia hapo nichambulie brother, hapo ngoma gani niache? Nilikosa jibu ngoma gani niache.
Ngoma 30.
Kila ana ngoma 90, nimefika tu 30. Anauliza, anambia chambua sasa kwanza hizo, nitolee ngoma hata 15 afu zibaki 15.
Kachoka.
Nikamwambia sijaona ngoma kutoa. Ngoma zote kali. Huyo ndo Mbosso Khan. Sasa kuna nini kingine? Tumpe nafasi kama Barnaba anavyofanya. Barnaba ana ngoma sio 300 na ngapi? Pale studio kwake tu ukienda. Anaweza kukusikiliza mpaka mwenyewe ukalala, ukaamka bado anakusikilizisha. Yaani yeye anakuacha wewe ulale, ukiamka bado tunasikiliza tu ngoma zake. Nikamwambia Barnaba, utaniua mdogo wangu. Unakuelekea sio pazuri. Ngoma nyingi mno. Sasa kwa hiyo hawa ni wasanii ambao wanaandika sana, wanaumiza vichwa, wanashinda sana studio na wanafanya kazi nzuri. Tuwape heshima yao. Kuhusu Yami, Yami tumuombee kwa sababu hata juzi nimeona issue ya Nandy kutokwenda haikuwa busara sana. Unajua Watanzania wengi wanaishi kinafiki. Kama mtu umemaliza naye vizuri, waonyeshe na watu kwamba huyu mtu umemaliza naye vizuri. Kama mtu kakulipa, basi watengenezee heshima kwamba huyu mtu kanilipa na nimeenda kumsupport pia. Hata kama mimi sijaenda, basi baba watoto wangu kaenda kusupport sababu tuko pamoja. Lakini kitendo cha kumsusia inakwamba kama yani kama katoka hamkupenda. Na pia sasa kama katoka kihalali na amewalipa, hayo yote yanatoka wapi? Mimi ni shabiki wa Nandy. Nandy ni mwanamuziki mzuri sana. Anaimba vizuri na aliamua kumsupport nani Yami. Angeenda kumsupport tu hivyo. Ama bifu mimi ndio watu wanaambia H anaingilia, mimi sipendi uongo uongo na kona kona. Hata Nandy kuna kipindi nilikuwa na mchana kwa sababu ya kitu hiki. Kuna kipindi alianzisha ile sijui issue yake sijui ya kuchagua wasanii sijui na nini na nini na nini. Akaingia na Baba Levo pale. Baadaye wazungumzie uzinduzi wao, watu wa yao wanamzungumzia H Baba. Hivi wewe Nandy kukaa na Baba Levo mnamdiscuss H Baba. Uko sawa?
Makes sense.
Umenisoma? Wewe unaimba na Inspector Harun, mimi nakuona kama mtoto ambaye unajipambania kutoka. Ushaelewa? Unakuja THT, mimi nakuangalia. Napenda maendeleo yako, napenda uimbaji wako, na kuheshimu. Na wewe unatakiwa uheshimu kaka zako. Yaani madogo wengi sasa hivi hawana respect kwa kaka zao eti kwa sababu labda wewe sijui atoa wimbo sijui nini, anahisi labda una lolote. Hapana, tuheshimuni tu, hatuhitaji chochote, heshima tu tosha. Kwa hiyo ile mimi ile sikuipenda na niliwachana wote, yeye na Baba Levo. Kwa hiyo nimekutoa tu mfano ambapo hawa wadogo zetu wanakosa heshima kwenye vitu vidogo sana. Kwa hiyo issue ya juzi yeye na Yami, haitakiwa aweke respect kwa Yami kwamba mtu kaondoka vizuri, kanilipa pesa, acha nimuonyeshe heshima. Hata kama wewe haupo, ungetuma mtu. Haupo basi tuma hata mwakilishi akakuwakilisha, sema mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Nandy, hayupo sababu yule ni kijana wako. Ushaelewa? Kwa hiyo respect watu wengi wanashindwa. Ndio maana nimekwambia hivi, unapomuona Nyagomani anakuja, bwana mdogo anakuja, anakuja kuchukua nafasi za watu. Nielewe jamani.
Atawaweza kina Vanilla?
Vanilla mdogo wangu, yule naye moto. Vanilla naye wa moto.
Kina Ibra
Vanilla naye nimetoka Mwanza. Vanilla naye hatari, ila kikubwa tu kwamba Vanilla ashapata fan base yake na watu wanampenda, anafanya vizuri sana. Mdogo wetu anaiheshimisha Mwanza, anafanya poa sana. Napenda anavyojituma, napenda juhudi zake, napenda kutokurudi nyuma, anaenda mbele, hakati tamaa. Respect ndugu wangu Vanilla, kaza, unaweza. Panapokukwamisha nistue. Hata kama kuna mtu anakuhitaji janja janja, nistue. Sisi tunapenda kudili na watu ambao wapendi maendeleo ya watu wengine, ndio watu kama sisi. Na ule brother mwingine unamsikia Konki Master, brother Dudu Baya. Sisi hatupendi kona kona. Hicho ndio cha kwanza, Usukuma hatupendi kona kona Wasukuma.
Respect kwa bro Dudubaya, safi kabisa. Dozi zako zile kwenzi zinawaingia watoto kwa sababu watoto ni waongo waongo. Kwa brother anawanyoosha kuambia ukweli. Na mimi huwa nawanyoosha kuambia ukweli, lakini mimi simwezi brother. Brother na respect sana. Kwanza kingine tu ambacho tu niseme, unajua mtu kuna watu
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.